Shirika la kutetea haki za kibinadamu Haki Afrika limeshutumu hatua ya serikali kuu ya kusaini mkataba wa maelewano na kampuni ya usafirishaji ya Mediterranean kubinafsisha bandari za Kenya. Haki ya Afrika imeapa kupinga uamuzi huo kutumia mbinu zote halali, ikisema kwamba ni kinyume cha sheria kutekelezwa kwa makubaliano hayo.
This is the memorandum of understanding that was signed and entered into through the Ministry of Transport, which in essence privatizes the Kenya port to a private company. It's not just Mombasa Port, but the port ya Mombasa, ni port ya Lamu, hata ya Kisumu. This memorandum of understanding is unconstitutional, it is illegal, and that is why as Haki Africa we have gone to court, so that one of our prayers is that the court declares this document null and void.
Wakili wa Haki Afrika Bwana Yusuf Abubakar ameonya kuhusu athari za ubinafsishaji huo wa bandari, akisema kuwa kipato cha wananchi wa Kenya kitapungua kinyume na nia na malengo ya sheria iliyowekwa, kwa sababu faida yote itakayotokana na bandari itagawanywa katika kampuni hiyo inayosimamia shughuli hizo na mamlaka ya sasa ya bandari.
Sheria ilipoipatia mamlaka ya bandari kazi hizi, moja ya sababu ni kwamba faida inayopatikana 100% iwe itakwenda katika mfuko wa serikali kusaidia miradi ya maendeleo ya Kenya. Sasa ikiwa tutakabidhi kampuni binafsi tuweze kugawanya faida, basi itakuwa tumekeuka, itakuwa fedha za wananchi zinakabidhiwa kampuni ya kigeni kimakosa na kinyume cha sheria.
Vilevile Bwana Yusuf amedokeza kwamba bandari imechukua mkopo ili kujenga sehemu zaidi za upakuaji bidhaa na kutokana na mapato duni huenda ikaathiri ulipaji.
Bandari imechukua mkopo wa kuweza kujenga sehemu zaidi za upakuaji wa bidhaa, na mkopo huu unataka kulipwa na kipato ambacho kinapatikana kwa operations ya sehemu hizi. Lakini ikiwa kipato hichi kitakwenda kwa kampuni ya kibinafsi na bandari itakuwa inapata pesa kidogo, huenda bandari ikashindwa kulipa ule mkopo, na ikishindwa kulipa ule mkopo ni kwamba property ya bandari inaweza kuuzwa ili kukidhia zile pesa ambazo wamechukua kutoka kwa benki. Hili litaathiri uandikaji wa kazi wa vijana, na ikifanyika hivyo itakuwa ni hasara kwa wananchi na ni hasara kwa nchi ya Kenya.
Aidha, wakili ametoa wito kwa serikali kubatilisha maelewano hayo kwa faida ya nchi ya Kenya.
Sisi tumeenda kotini, lakini pia tunauliza serikali kwamba tusiwe na mvutano, wao waweze kuiondolea mbali hii MOU ili operations za port zifanywe na Kenya Ports Authority yenyewe.
John Vincent, Runinga ya Al Shifaa.